Matangazo hayo moja kwa moja, basi bila shaka kingefungwa na serikali kwa mujibu wa tangazo la serikali.
Eric Ponda, kama inavyofahamika hapo Mombasa ni ngome ya kambi ya upinzani nikimaanisha NASA, na kulikuwa pana taarifa kwamba watu wamesafiri kwenda jijini Nairobi kushuhudia tukio hilo moja kwa moja.
Ni kweli kwamba ukanda wa pwani ni ngome ya muungano wa NASA, na katika siku tatu zilizopita kumekuwa na maandalizi ya wale wafuasi sugu ambao walikuwa wamejitolea kwamba wataenda kuhudhuria sherehe hizo. Kwa hivyo kufikia jana jioni kuna usafiri, mabasi yalitolewa na watu kadhaa walisafiri, karibu watu 3,000, wafuasi karibu 3,000 waliondoka hapa kuelekea kule Nairobi ili kuhudhuria sherehe ya leo.
Na hali ya usalama ikoje pengine?
Kwa hivi sasa hali ya usalama imedumishwa kwa sababu watu wengi walikuwa tu wanafuatilia hali ilivyo ama matukio ya kule Nairobi, lakini hapa mjini Mombasa hali ilikuwa ni tulivu kabisa. Fadhaiko lililoko hivi sasa ni kwamba baada ya kuzimwa hivi vituo vya televisheni, basi watu tu walipata shughuli zao kama kawaida tu bila fujo yoyote ama ghasia ama visa vyovyote kuripotiwa.
Upinzani ama wafuasi wa NASA pamoja na viongozi wenyewe wanasemaje ama wanazungumzia vipi kutokana na hali hii ya vituo vya matangazo kuzuiwa kurusha matangazo ama kuripoti?
Wafuasi wa NASA wanadai kwamba hii inadhihirisha wazi kwamba kuna kitu serikali inajaribu kuficha, kwa sababu labda pengine wengine wanasema ile taarifa ambayo ilitolewa na muungano wa NASA kwamba yale matokeo ya Agosti 8 yalikuwa yanadhihirisha kwamba Raila Odinga alikuwa amemshinda Uhuru Kenyatta na kura zaidi ya 200,000. Wanadhani kwamba labda madai hayo ni ya kweli, ndio sababu serikali inajaribu kuficha ukweli huu kupitia kuzima ama kuzimwa kwa vituo hivi vya televisheni.
Na upande wafuasi wa Jubilee na upande wa Jubilee hapo.